Akiongea na viongozi wa usafirishaji pamoja na wafanyabiashara na wafanyabiashara ndani ya stendi za mkoa wa Ruvuma, Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Marwa Maigwa ameagiza kuondolewa kwa wapiga debe wote katika stendi za mkoa wa Ruvuma ili kupunguza msongamano ambao utasaidia kuzuia kusambaa kwa virusi vya CORONA.
Mmeongelea swala la wasindikizaji, hilo ni sambamba na wale wapiga debe wale. Kwa hiyo naagiza wale wapiga debe kwa sababu ya hali ya afya, wale wote na wenyewe waondolewe stendi, kwa sababu ndio changizo cha kuongezeka msongamano na wakati mwingine kushika vitu bila ridhaa yule mhusika. Kwa hiyo kwa sababu wahusika wa magari mpo hapa, wasafirishaji na wasimamizi, kuanzia sasa tutaendelea na operation, na ni vizuri watu wenyewe wakatii, kwa sababu ni kwa ajili ya afya zao. Kwa hiyo kuanzia sasa, kwa sababu abiria anatoka nyumbani, anajua anaenda kupanda gari gani, asibuguziwe.
Naye mkuu wa wilaya ya Songea Paulette Komando Mgema amwagiza wamiliki wa magari ya abiria kuweka ndoo ya maji na sabuni kwa ajili ya abiria kunawa mikono kabla ya kuingia kwenye magari.
Ukiingia stendi ya mabasi utanawa, na msafirishaji yoyote anayewajali abiria wake lazima, kama basi linapandisha abiria kwenye kituo A, labda Mfaranyaki, lazima kuwe na ndoo karibu na mahali pa kupandia basi hilo, na watu watapanda basi kwa kupeana zamu, ananawa, anamaliza, anaingia, ananawa, anamaliza, anaingia.
Nao baadhi ya viongozi wa usafirishaji pamoja na wafanyabiashara wameiambia serikali itatoa ushirikiano pamoja na kutekeleza maagizo yote yaliyotolewa na serikali.
Hakuna haja ya mgeni mmoja ambaye ameaga nyumbani akasindikizwa tena na watu 10. Maana anaonekana kabisa watu watano wana begi moja, unajua hapa anasafiri mtu mmoja. Kwa hiyo hili nalo si zuri, angalau mtu asafiri peke yake kama wameshaagana kule na usafiri unajulikana na safari kwenda Dar es Salaam, simu zipo, utapigiana kwamba nimeshapanda kwenye gari.
Niseme tu kwamba ofisi yetu ipo tayari kushirikiana na serikali katika kusaidia janga hili.
Na sisi tunaenda kulifanyia kazi kwa sasa. Nitahakikisha kwamba kila bimu linalopakia abiria basi tuwe na ndoo moja ya maji kwa ajili ya usalama. Na vile vile kwa kushirikiana na jeshi la polisi na wadhibiti upande wa SUMATRA au LATRA kwa sasa, tungeomba kama kuna uwezekano kila gari liwe na kakopo kamoja kama kale alikobeba mama pale, kwamba anaweza akaondoka huyu mtu ana abiria level city, lakini anakwenda anafika Mfenesini Madamba, huyu mtu anashusha na kupakia. Twende kwenye mfano wa daladala, ile ni kushusha na kupakia. Sasa huyu anayemkuta yuko Madamba anamuosha na maji gani wakati maji ameacha stendi? Sasa kutokana na mujibu wa maelezo ya dokta pale, nafikiri hii itakuwa ni msaada mkubwa sana.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Newton Ndenda, West Africa TV.